Kwa hivyo zimetaja changamoto nyingi ikiwemo za uniformu, ikiwemo eneo lenyewe la kusomea, ikiwemo walimu upatikanaji wao na utulivu wao katika kusomesha, wasijishughulishe na shughuli nyinginezo. Sisi tunasema ya kwamba PBZ sisi tumeanza katika ujenzi na tutaendelea kuwa nao katika ujenzi. Tunawaalika na tunawaomba wengine wote wenye kutusikia hivi sasa wawe wanasaidia shughuli za maendeleo kama hizi kuzipeleka mbele. Kwa hivyo kama PBZ leo tumekuja kukabidhi mabati 175 kwa ajili ya stage ya pili ya ujenzi, na wengine wakija wakaanza kushughulikia na uniformu na vitabu na kadhalika na mambo mengineyo, naamini lengo litafikiwa. Hakika tuko tuna madrasa za kisasa ambazo tutapata nursery school ambazo tunaweza tukapata pengine mpaka darasa la kwanza na kwenda mbele, elimu ya dini, elimu ya dunia zote zikapatikana hapo hapo. Zitasaidia jamii yetu kujengeka kimaadili, zitasaidia kumtengeneza Mtanzania au Mzanzibari aliyekuwa bora, ambaye akitoka hapa anaingia zake katika jamii kama raia aliyepikika, raia aliyeiva, raia atakayeweza kusimamia kazi kwenda mbele. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hapa tulipofikia, tunashukuru sana kwa nafasi tuliyoipata, na ninawaombea dua zaidi. Mungu awajalie wanafunzi wetu wafanikiwe, Mungu awajalie wanafunzi wetu waweze kufahamu watakachokisoma, na Mungu awajalie walimu wetu wawe na moyo huo huo wa kujitolea. Asanteni sana. Hapo fresh. Sisi tukae huko.
Hapa hapa. Sasa.
Tunakabidhi mabati haya 175 kwa ajili ya kuendelea na stage ya pili ya ujenzi ya madrasa hii. Lengo letu ni kwamba kusaidia nchi, kusaidia wanafunzi, kusaidia wananchi kufanikiwa zaidi, na tunaomba ukitoa Mungu anakuzidishia. Benki ya Zanzibar imetoa msaada huu kwa ajili ya kusaidia elimu kwenda mbele. Tunaomba na tunaamini ya kwamba utatumika kwa matumizi husika.
Tunaendelea na kufunga shughuli yetu hii kwa uzuri ambao mheshimiwa hapa katufanyia. Naomba tumuombee alamu na shiraha tatu, alamu tara tatu. Mwenyezi Mungu amjalie na amwafikishe kwa analolikusudia alikamilishe insha Allah. Kwa hiyo Al-Fatiha.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا ما نريد، اللهم سهل لنا ما نريد، اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
Ali Muhammad Haji natokea Kalamu Education Foundation kama mwakilishi wa Kalamu Education Foundation katika usimamizi wa Madrasa Tarbia Islamia Kigongoni. Tunafarijika sana katika ujenzi wetu kupata msaada kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar kusaidia mabati 175 kwa ajili ya fezi ya pili ya ujenzi wa madrasa yetu ambayo tunatarajia inshallah utaanza kuanzia mwezi ujao. Tunashukuru wahisani mbalimbali wameweza kutusaidia, watu binafsi, mashirika mbalimbali yaweza kutusaidia ujenzi wetu ambao jengo letu la thamani karibu ya milioni 16 mpaka kufikia hapa. Lakini tunashukuru kwamba wafadhili pamoja na wananchi wa kijiji hichi, ofisi ya Mufti pamoja na watu mbalimbali ambao wengine hawakutaka kutajwa waliweza kutusaidia na kufanikisha kufikia 80% ya ujenzi wetu.
Lakini labda kuwa na imani PBZ, labda unaelezaje kuhusu mchango huu wa PBZ?
Kwa kweli nina faraja na nina imani kubwa kwa benki yetu ya watu wa Zanzibar kupitia kitovu chao cha Islamic Benki kwa kuweza kutusaidia, kwa sababu kuna mabenki mengi ambayo yana Islamic Benki, lakini mpaka sasa hatusemi wameshindwa, lakini wamejisahau labda. Lakini kwa Amana Benki nini PBZ ni benki yetu ambayo ni benki ya kizalendo ya Zanzibar, na tunaona kwamba mafanikio yake yanatumika kwa wananchi moja kwa moja. Kukamilika kwa jengo hili kitatoa faraja kubwa kwa vijana pamoja na watoto ambao wanazunguka katika shehia hii ya Kigongoni. Kwanza wataweza kusoma katika mazingira mazuri, katika jengo zuri la kisasa, na pia watakuwa wamepata sehemu ambayo ina nafasi na pia kupunguza umbali wa kufata madrasa katika sehemu nyingine za mbali.
Unatoa wito gani labda kwa PBZ juu ya kuendelea basi angalau kupigeni tafu tena?
Na mimi natoa wito kwa uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar uweze kutusaidia tena kama kutakuwa una uwezo huo kwa ajili ya kukamilisha fezi yetu ya pili na ya tatu kwa ajili ya mwisho ambayo tunatarajia mwaka 2018 iwe imekamilika. Za walimu litakuwa na vyoo na pia litakuwa na library kwa ajili ya kuhifadhi vitabu. Tunatarajia kwa fezi iliyobakia jumla ya milioni 120 kwa hesabu ambayo tuliopiga mpaka sasa inaweza kukamilika inshallah zikipatikana hizo.
Labda wanaambia nini mashirika ambayo kama bado hajajitokeza kutoa msaada?
Mimi naomba mashirika mbalimbali, watu binafsi, wafadhili binafsi, Waislamu mbalimbali kuweza kusaidia ujenzi huu ambao upo kijijini, na tunaanza kwa ajili ya kujenga madrasa za kisasa vijijini ili wanafunzi vijijini nao wasome katika mazingira mazuri. Kwa hivyo wito wangu kuwaomba kwamba waweze kuja wenyewe hapa Kigongoni kujionea uhalisia wa jengo lenyewe, kujionea uhalisia wa wanafunzi wanaposoma ili waweze kuwa na moyo wa kuwasaidia palipobakia.
Langu naitwa Tatu Omar Hamadi, mkazi wa hapa Kigongoni. Ni mimi mwanafunzi na mwalimu pamoja katika madrasa hii Tarbiyatul Islamia hapa Kigongoni.
Umefarijika vipi labda na msaada huu wa PBZ?
Msaada huu wa PBZ tunataka tupate msaada sisi walimu na fomu zetu sisi walimu na wanafunzi wetu, tupate msaada hapa katika madrasa yetu hii.
Lakini pengine labda tayari wameshakupeni msaada huu waloleta leo, mabati na mambo mengine, labda unaelezaje furaha yako?
Furaha yangu wazidi kutuletea na zawadi nyingine zaidi na mafanikio mengi zaidi mazuri mazuri, tuzidi na sisi wenyewe kujiendeleza vizuri zaidi, watufanikishe vizuri sana.
Awali kulikuwa kuna changamoto ya wanafunzi hapa pa kusomea, lakini sasa hivi inaonekana kwamba imepigwa tafu. Labda hili unalizungumziaje kwa mama wenzio, wazazi na wengine?
Mama wenzangu na wanafunzi wenzangu na walimu wenzangu, tumo kujitahidia kwa nguvu zote, kwa sababu ndio tumo kuendeleza kujenga jenga, kutafuta mawe hayo tunajaza humo, mengine kule tunabanja banja, nasi tuna changamoto kutusaidia saidia ili tupate manufaa mazuri zaidi.
Asante.
Sana Tuendeleze, tupate na walimu wa zaidi watuzidi na sisi kuja kutufahamisha vizuri zaidi, tuendelee maendeleo mazuri kwa Allah.
Mimi jina langu ni Khamis Omar Hamadi ambaye ni mwalimu mkuu wa Almadrasa Tarbiyat Islamia.
Umefarijika vipi labda na huu msaada?
Faraja ambazo tumezipata kwanza ni kututoa mwanzo tulikokuweko na kuja msaidizi wetu yule Sheikh Ali kutunyanyua na kutupa njia mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Labda unaambia nini mashirika mengine yaliokuwa bado hajajitokeza kutoa msaada?
Tunaomba mashirika yote ikiwa ni mashirika ya sekta zote au mtu binafsi, tunawaomba waje hapa kutuona na kuona kijiji chenyewe kilivyo, kuja kutupa msaada na kutuuliza baadhi ya maswala na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Naomba mashirika yote yaje kutuona na kutupa misaada yao, tunatarajia inshallah.
Lakini hapo awali pengine labda changamoto kubwa ilikuwa ni ipi katika madrasa hii?
Katika madrasa hii changamoto kubwa ya mwanzo ambayo tumeipata ni kuanzisha hali ya usomeshaji kwa njia ya chini kabisa. Tunakalia chini chini, hatuna kikalizi cha busati wala cha mkeka, na tunasomea kwenye miti. Kwa hiyo tukaomba dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupa banda moja lile, tukaweza kusomea na kusomesha wanafunzi ambao ni wachache. Kwanza tumeanza na wanafunzi watatu, wakaja watano, wakaja 10 mpaka 7. Sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, wanafunzi hawana pa kukaa, na tunaomba misaada wa taasisi mbalimbali kuja kutusaidia, kutupa maeneo ya kusomea, tukapata utulivu zaidi.
Lakini PBZ leo amekuja na inaonekana kwamba mambo mazuri anaanza kutoa mwangaza, labda unawaambia nini sasa?
Watu wa PBZ. Watu wa PBZ nawashukuru sana kwa msaada ambao wametupa, lakini pia ninawaambia kwamba wasisite. Kwa hiyo waendeleze kutusaidia na kutupelekea maombi yetu mbalimbali, kwa sababu sisi tuko chini, wao wana uwezo zaidi wa kuwajua huyu anaweza kusaidia hiki na hiki, basi tunataka misaada yao kwa jumla zaidi inshallah.
Labda mbali ya PBZ na ni nani wengine labda waliojitokeza kuwasaidia?
Hapa baada ya PBZ pana mtu mmoja ambaye kajitokeza kutusaidia kujenga banda moja. Kwa hivyo na yeye hajafikia kiwango, lakini bado tunashukuru hajatupa mwisho wapi atafikia, tunamsubiri atoe tamko lake.
Yote msaada ambayo mna malengo nayo ya baadaye.
Hatuwezi kuita meneja masoko wa benki ya Hatua Zanzibar. Leo hii tupo kijiji cha Kigongoni, tumekuja kukabidhi msaada wa mabati 175 kwa ajili ya ujenzi wa madrasa ambayo inaitwa Almadrasatul Tarbiyatul Islamia. Lengo kubwa tunalofanya, tunajitahidi kukomboa wananchi, tunajitahidi kukomboa wateja wetu katika zaidi sekta ya elimu. Mwaka huu tumeamua kujikita zaidi katika kuboresha sekta ya elimu, na hichi tunachokifanya hapa leo ni mwanzo tu. Hapo mbeleni karibuni mtakuja kusikia kubwa zaidi tunataka kulifanya. Lengo letu ni kuhakikishia au kuwaonyesha wananchi na wateja wetu kwa ujumla kwamba tupo nao pamoja na kwamba wakiendelea kuisaidia PBZ kupiga hatua mbele, wanasaidia ndugu zao, nchi yao kusonga mbele. Hakika bila kuboresha elimu, bila kumpa mtu elimu, bado hujamsaidia na hujamkomboa kiuhalisia. Isitoshe, Benki ya Hatua Zanzibar katika kuona umuhimu wa elimu ina huduma ya kukopesha wanafunzi au wazazi wa wanafunzi kwa ajili ya kusomeshea watoto wao, na tunatoa mkopo huu katika benki yetu ya Kiislamu, mkopo ambao hauna riba, na lengo lake zaidi ni kumsaidia yule mwanafunzi kuweza kusoma popote pale ulimwenguni. Muhimu mwanafunzi awe amepata admission au amepata udahili na atuletee vielelezo vyake, taratibu zaidi zitafika. Tunakaribisha sana benki yetu ili muweze kupata mambo mazuri zaidi. Benki ya watu, chaguo la watu.